Tusoma Mathayo sura ya 15 mstari wa 14. Mathayo 15:14. Mathayo sura ya 15 mstari wa 14. Neno la Mungu linasema hivi, nitasoma kwa msaada wa jina la Yesu. Waacheni hao ni viongozi vipofu wa vipofu, na kipofu akimwongoza kipofu mwenzake watatumbukia shimoni wote wawili. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja tuanzie mstari wa 10, nasema hivi: akawaita makutano akawaambia, sikilizeni mfahamu, sicho kiingiacho kinywani kimtiacho mtu najisi, bali kitokacho kinywani ndicho kimtiacho mtu najisi. Ndipo wanafunzi wake walipomwendea wakamwambia, wajua ya kuwa Mafarisayo waliposikia neno lile walichukizwa? Akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Waacheni hao ni viongozi vipofu wa vipofu, na kipofu akimwongoza kipofu mwenzake watatumbukia shimoni wote wawili. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakuja kuona zaidi kwenye neno hili, au kabla hatujaendelea tusome na Luka 6, Luka sura ya 6 mstari wa 39. Luka sura ya 6 mstari wa 39. Neno la Mungu linasema hivi: akawaambia mithali, je, aliye kipofu aweza kuongoza kipofu? Hawatatumbukia shimoni wote wawili? Bwana Yesu asifiwe sana. Wote mahali pote hapa ni Yesu anazungumza. Wanafunzi wake walipata maswali kadha wa kadha pale Yesu alipokuwa akifundisha kwenye makutano. Ikafika mahali kuna wengine leo hii bado tumeshikilia kwamba kuna baadhi ya nyama ama kuna baadhi ya chakula hakitakiwi kuliwa, kwamba vitatutia unajisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hili lilikuwa gumzo wakati wa Yesu. Na Yesu alipoliona hilo kwamba ni changamoto, ni tatizo, ikabidi awaeleze, awafafanue, awaambie kwamba si kila chochote kinachoingia kinywani, yani kile ambacho kinaingia kinywani, maana yake chakula. Mtu anapokula hicho chakula kiwezi kumtia unajisi, bali kile ambacho kimtokacho, kinachomtoka kwenye nini? Kwenye kinywa chake. Yawezekana kwa maneno yake, yawezekana, ninaweza nikatolea mfano matusi, maneno mabaya, maneno machafu, hayo ndio anaweza akamtia mtu nini? Unajisi. Sasa wanafunzi wake wakamwambia Yesu, jua ya kwamba Mafarisayo ulipolizungumza lile neno walikasirika. Bwana Yesu asifiwe sana. Walikasirika. Walikasirika ulipozungumza ile taarifa. Lakini Yesu akamwambia kwamba wale ni viongozi vipofu. Kwa hiyo kama ni viongozi vipofu, mkiwafuata wao lazima mtadumbukia shimoni wote, kwa sababu kipofu hawezi akamwongoza kipofu mwenzake. Bwana Yesu asifiwe sana. Wote watatumbukia. Ni sawa na watu ambao hawana uelewa na jambo fulani, halafu wanaenda pamoja wakilifanya hilo jambo. Uwe na uhakika wote hao watapotea. Wote watapotea. Utajikuta wanapambana kweli, wana juhudi ya kufanya wote wawili, lakini sasa ni vipofu, hawaelewi, hawana ufahamu na jambo hilo. Uwe na hakika ya kwamba watalifanya sivyo, na lazima litawaletea matokeo mabaya. Lazima awepo mmojawapo ambaye anauelewa na jambo lile, ili wanapolifanya basi kuna mmoja ambaye anaongoza kwamba kinatakiwa kufanyika hiki hiki na hiki na hiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfano wewe labda mama, dada, mnakaa pamoja watu wawili kutengeneza keki, alafu hamjui kutengeneza keki. Kinachotokea ni nini? Wote mtakuwa mnababia keki inavyotengenezwa, mnababia, lakini mwisho wa siku inakuwa sio keki tena, inakuwa ni chakula ambacho kinatupwa.
Kwa sababu wote mlikaa pamoja, hamna uelewa na kutengeneza hicho kitu, hamna ujuzi wa kutengeneza.